Wakati baadhi ya watu wakifurahia huduma za kukuza au kupunguza maumbile ya miili yao ikiwemo makalio, matiti na shingo kwa lengo la kwenda na wakati, watumishi wa dini, wadau wa sekta ya afya na wakazi mbalimbali mkoani Tabora wametoa wito kwa serikali kuweka udhibiti mkali dhidi ya uuzaji na matumizi ya dawa hizo, wakieleza kuwa kufanya hivyo ni kinyume na maadili, huku wakiita ni sawa na ukosoaji wa uumbaji wa Mungu.
Sasa Allah huyu aliyetuumba katika umbo lililokuwa zuri kabisa, wewe unaenda kumkosoa, unaenda kunywa dawa, sijui unajiongezea maungo, unaenda kujiwekea madude yale ya kujipamba ili uwe umenenepa, sijui umefanyaje. Si unaona kama unamkosoa muumba wako? Kwa hiyo sisi, mimi kama kiongozi wa dini nikiungana na wenzangu, tunawahimiza na tunawaambia waumini wetu warejee ndani ya utaratibu.
Kwa wasomi wa nchi yetu tuwe kipaumbele kukemea haya. Tumeshasikiliza na tumeshaona video clip nyingi zinatembea duniani na hata hapa Afrika zinaonesha side effect ambazo wanazipata dada zetu, wanazipata wanawake wenzetu ambao wamejaribu kuongeza sehemu za maumbile, especially sehemu za makalio. Hebu jamani, tulizike vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuumba. Waswahili wanasema jinsi ulivyo unapendeza, nyama ni ile ile, ni kuiongezea viungo tu.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa mamlaka ya dawa na vifaa tiba nchini Dr. Adam Fimbo amesema kuwa matangazo yanayotolewa kuhusu dawa za kuongeza maumbile ya binadamu ni upotoshaji, kwani hakuna uthibitisho wa kitaalam juu ya usalama na ufanisi wa dawa hizo.
Lengo letu sisi ni kulinda afya ya jamii. Kwa hiyo ni muhimu watu kufahamu kwamba hakuna dawa ambayo inaweza leo ikakuongezea kiungo chako cha mwili na ukakitumia kwa sababu hiyo, kwa sababu hakuna uthibitisho wowote wa kisayansi ambao umethibitisha kwamba kuna dawa ambayo inaweza ikaongeza makalio au kiungo kingine chochote cha mwili. Kwa nilitamani hilo muweze kuwaambia wananchi, kuwaelimisha ili tuweze kulinda walio wengi, na hasa wale ambao wanapotosha waache kufanya namna hiyo, kwa sababu hakuna kitu kama hicho kisayansi.
Kwa upande wake, mtaalamu wa afya Dr. Prosper Sakaya akizungumza na Daily News Digital kwa njia ya simu ameeleza madhara yatokanayo na matumizi ya dawa hizo, huku akihasa jamii kutojihusisha na dawa hizo kwani uwepo wake ni kinyume na taratibu za afya.
Siwezi kuconfirm kama kuna hizo dawa ambazo zinaweza zikawepo zikafanya hivyo, na kama zipo ni kinyume cha utaratibu. Kwa heshima ya serikali yetu na kwa umakini wake haiwezi, kwa sababu inaamini na ninaamini, inajua nini madhara ya hivi vitu kwa wananchi. Kwa hiyo haiwezi karuhusu hizo dawa ziwepo kwa sababu zina madhara. Kama zipo basi zipo kinyume na utaratibu. Kwa hiyo ni magendo kama magendo mengine, na zinapotumika zile dawa zina vichocheo tofauti ambavyo vitaenda kulazimisha mwili kuchochea huo muonekano. Sasa mwili pia kupokea ni tatizo lingine, madhara yako hapo. Kemikali zinazotumika kutengeneza zile dawa ambazo ziingie ndani ya mwili kwenda kusababisha vichocheo hivyo, au vichocheo ambavyo viko ndani ya hiyo dawa ambavyo vinaingia ndani ya mwili kwenda kusababisha hali hiyo, mwili ukikataa kuna madhara pia, unaona. Na endapo mwili ukakubali kwa wakati huo, kuna madhara pia kwa baadaye, kwa maana ya kwamba mtu unaweza ukataka kutumia dawa uongeze sehemu fulani ya mwili, hiyo sehemu ikaongezeka ndivyo sivyo, ikashindwa kuwa na balance either kulia au kushoto, ikashindwa kuwa na muonekano mzuri, either ikaongezeka zaidi kupita kiasi, beyond expectations, na vitu kama hivyo vikasababisha madhara. Kwa hiyo hata ikienda ukaona mtu akaona kwamba dawa sawa zimekubali, lakini side effect yake ni hatari zaidi, kwa sababu hormones za mwili zimeendeshwa na kichocheo ambacho kipo nje. Kwa hiyo baadaye mwili utashindwa kuenenda sahihi na mwenendo wake ambavyo ulipaswa kuwa, kwa sababu vichocheo vya nje vimeingia ndani na kusababisha mwenendo huo.
Kufuatia malalamiko kwa wauzaji wa tiba mbadala wanaojihusisha na uuzaji wa dawa hizo haramu, mtaalamu wa tiba mbadala Dr. Mkude Segu ameeleza kuhusishwa kwao na uuzaji huo haramu wa dawa za kuongeza maumbile hayo.
Kikawaida hakuna dawa ya namna hiyo kwa tiba asilia, isipokuwa wapo wahuni wanaoingilia tasnia, au huyu mtu ameenda kwa mtu ambaye si mwema kwa maisha ya sasa hivi, mtu asiyejali tasnia yake anaingia kwenye uhuni kama huo, lakini hakuna kitu kama hicho. Wengine wanasema kunenepesha uume, kunenepesha makalio, kunenepesha matiti. Hakuna vitu kama hivyo. Nashauri tu wateja wasiwe na mihemko ya kutaka kitu wakati hajafanya tafiti ya kujua madhara ya baadaye, au kweli ni hiki kitu kinapatikana kiasilia au hakina madhara.
Mpaka sasa Tanzania inatajwa kushika nafasi ya 4 duniani kwa udhibiti wa dawa, vifaa tiba pamoja na vitenganishi, ambapo kuhakikisha hilo linafanikiwa, kuna maabara zinazohamishika na zisizohamishika. Mimi ni Michael Samuel George na hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike. Hapa ni Tabora.